Salimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nakushukuru sana mpenzi msikilizaji uliyefungulia redio yako muda huu. Karibu sana katika mwendelezo wa semina zetu za wiki tatu mfululizo, na leo ni siku ya tatu. Leo tena hutajuta kusikiliza ujumbe ambao mhutubu wetu mwinjilisti Elieza Mwangosi ataenda kusema kwa ajili yako. Mimi ni mwenyekiti, naitwa Andrew Jasper Mnyone. Na mara baada ya wimbo mwinjilisti ataanza rasmi. Mungu akubariki. Tuombe. Mtakatifu Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa siku ya leo kutulinda na kutupatia muda wa kusikiliza redio. Katika kipindi hiki tena tunaomba uweze kutubariki wote tunaosikia sauti hii pamoja na sisi tuliopo hapa studio. Kupitia neno la leo tunaomba uweze kubadilisha maisha yetu yote yapate tumaini jipya. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Mpendwa msikilizaji, tunamshukuru Mungu tena kutupatia fursa hii ya pekee ambayo tunaenda tena kulisikia neno lake katika masaa haya. Nami niko tayari kuwaletea ujumbe wa leo ambao unasema jenga juu ya mwamba. Kama tulivyojifunza jana kwamba tunaishi wakati wa mwisho. Ni wakati wa usiku wa manane ambapo dhoruba kubwa zinaendelea katika maisha ya mwanadamu kutokana na uovu pia kuwa mwingi. Uovu unatoka pande ya kusini kwenda kaskazini, pande wa magharibi kwenda mashariki. Uovu unafunika dunia na dunia inaomboleza. Isaya alisema maneno haya alipokuwa anaitazama dunia hii tunayoiishi. Isaya sura ile ya 24 mstari wa 4, Isaya anasema hivi: dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Na mstari ule wa 19 hadi 20 inasema hivi: dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Mpendwa msikilizaji, maneno haya aliyatabiri Isaya siku za zamani sana, lakini kwa jinsi tunavyoyasoma na yalivyoandikwa, yalilenga siku za mwisho ambapo dunia itakuwa inaomboleza. Kwa nini inaomboleza? Kwa sababu dhambi zimeielemea dunia.
Na nilisema hivi, kwa kadri dhambi zinavyokuwa nyingi, maana yake ni kwamba dunia imegubikwa na yule adui mwovu Shetani. Roho za umizimu na mashetani zimefunika kabila za watu. Ndani ya nguvu hizo za giza kuna vilio huko ndani, kwa sababu kuna magomvi huko ndani, kwa sababu kuna magonjwa ya umizimu yako huko ndani, kwa sababu huko ndani kuna vita, huko ndani hakuna amani. Huko ndani, wapendwa, ni mauaji na kila namna ya dhoruba wanadamu wanaipitia. Huko ndani ya giza nene huko kuna kusalitiana huko, na watu wanavunjika moyo, watu wanakata tamaa, watu hawaelewi namna gani dunia itaenda. Na ndio maana Isaya anasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia nao wanadhoofika. Sikiliza, katikati ya dhoruba kubwa kama hiyo, katikati ya watu kukata tamaa, kuna sauti ya matumaini, na ndiyo ambayo tunayoihubiri hapa, sauti ya matumaini, ikiwa na maneno ya Yesu. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake ni nini hiyo? Maana yake ni kwamba katika dhoruba nene inayoendelea, katika giza nene linaloendelea, kuna sauti ya matumaini ya Yesu Kristo. Na huyu ndiye ambaye tunamhubiri habari zake, ambaye yeye atashinda, alishinda na anashinda. Wakati wote yupo kwa ajili yako, wakati wote yupo kwa ajili ya ulimwengu huu. Utaokolewa. Sasa sikiliza, somo la leo linasema jenga juu ya mwamba. Jenga juu ya mwamba. Hilo ndilo somo letu la leo. Tega masikio, kaa tayari kusikiliza.
Amina.
Chanzo cha imani ya kweli ni nini? Kuna mlinzi mmoja wa gereza, katika gereza ambalo Mtume Paulo alikuwa amefungwa. Wakati ule kwa maombi mengi, milango ya gereza ikafunguka. Paulo anatoka mle ndani na Sila anatoka nje. Mlinzi wa gereza akashangaa, hawa watu wametokaje? Kuangalia geti la gereza limefunguka peke yake. Kaona hii maneno imekuwaje hii? Akachanganyikiwa mlinzi wa gereza, anakimbia huku na huku. Paulo akamwambia, rafiki yangu tulia. Anasema, nitatuliaje wakati gereza limefunguka, hakuna aliyefungua, mageti yote yako wazi, ina maana wale wote wafungwa wote wameondoka. Paulo akasema, tulia rafiki, hakuna aliyeondoka. Sikiliza, huyu Mungu tunayemwamini, huyu Mungu tuliyemwamini ndiye amefungua magereza haya kwa nguvu, magereza yamefunguka. Mlinzi akashangaa sana. Sasa akauliza swali, akasema, Bwana zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Yani hilo jambo tu lenyewe la kufunguka magereza bila kufungua mtu yeyote, akatiwa hofu, akaingiwa wasiwasi, akachanganyikiwa, akasema haiwezekani, hapa kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Akaona hiki kitu ni sio cha kawaida, ikabidi aulize. Akasema, wapendwa, huu wokovu mnaotangaza, huyu Mungu mliye naye, huyu Mungu huyu mnayemsema, huyu Yesu mliye naye, nitapataje wokovu? Paulo akamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Rafiki unayenisikiliza, huko uliko inawezekana kuna gereza, inawezekana umefungiwa sehemu fulani, ni gereza la dhambi, ni gereza lolote lilo unaloteseka. Bwana, sikiliza, kuna nguvu ya Mungu inayoweza kukutoa popote ulipo. Umefungiwa popote pale, nguvu ya mbinguni ipo. Lakini Paulo anasema, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Chanzo cha imani ya kweli ni kipi? Kwa sababu sikiliza, semina zetu hizi zinasema wito mkuu wa Yesu kwa kizazi cha mwisho. Paulo anaongea juu ya imani. Anapoongea juu ya imani anasema mwamini Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Imani hii inatoka wapi? Nitaipateje imani ya Yesu? Katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17, Mtume Paulo anasema maneno haya: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sikiliza rafiki, watu wengi inawezekana hata hapo ulipo umeshindwa kuamini huyu Yesu, na inawezekana umesikia habari za Yesu, umesikia Injili, lakini umeshindwa kupata wokovu halisi. Imani yako inayumbayumba. Unatamka Yesu mdomoni, lakini bado uko katika magereza ya dhambi. Sikiliza, Paulo anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani, ili uamini huyu Yesu, ni lazima usikie. Usikie nini? Neno lake. Sio neno la mchungaji, sio neno la kasisi, sio neno la mwinjilisti, neno la Kristo. Hebu sikiliza Yesu anasema maneno haya: basi kila sikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila sikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sikiliza, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu anasema, basi kila sikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Rafiki, ninashawishika kukuambia masaa haya kwamba fanya jitihada yoyote ya kufanya mambo yako yote, lakini kipaumbele chako kiwe ni kujifunza na kusikia neno la Kristo, kwa maana hapo ndipo palipo na msingi utakao kufanya usimame imara. Wakati dhoruba za maisha zinapiga, imani yako itakuwa imesimama. Yesu namfahamu na atakushindia. Masaa haya rafiki, ninakualika tega masikio vizuri, kwa maana baada ya somo hili imani yako itakuwa imepandishwa viwango vya juu na hata siku moja hutapotea.
Amina.
Yohana sura ya 12 na mstari wa 18, Yesu anasema maneno haya: yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo wahukumu siku ya mwisho. Aha, tunasikia kuna kiama, tunasikia kuna siku ya mwisho, tunasikia kuna hukumu, lakini Yesu anaweka bayana kwamba siku ya hukumu kitakachosimama ni neno lake. Hilo neno alilolisema, wale watakaolikataa hilo neno na kutoliamini, siku ya hukumu hilo neno litasimama. Sikiliza rafiki, Yesu anaendelea kusema maneno haya katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14 na mstari wa 23. Yesu anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Aha, na Baba yangu atampenda. Aha, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sikiliza rafiki yangu, nina habari njema kwako masaa haya, na habari hii ni ya kwamba huyu Yesu na Baba yake wana uwezo wa kuja kukaa, wanaweza kufanya makao katika moyo wako, lakini sharti ni hili: mtu akinipenda atalishika neno langu. Ukimpenda Yesu na ukalishika neno lake, anasema yeye pamoja na Baba yake watakaa ndani yako.
Amina.
Hili ni neno la matumaini, kwa maana Mungu aliye muumbaji na huyu Yesu Kristo aliye mkombozi wako, ambao wote kwa pamoja walikuumba wewe, uhai ulionao uko mikononi mwao. Wakikaa ndani yako ni salama, wakikaa ndani yako ni ushindi, wakikaa ndani yako ni tumaini la milele. Sikiliza, Yesu anaendelea kusema maneno haya katika Injili ya Yohana 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote mtatendewa.
Amen.
Aha, kuna sharti lingine hapa, ili maombi yako rafiki yaweze kusikika mbinguni na kujibiwa kama mtoto wa Mungu. Basi sharti ni kwamba sikiliza maneno ya Yesu na yakae ndani yako. Anasema sasa, omba lolote nami nitatenda. Wapendwa, watu wengi tumepishana na Yesu njiani. Watu wengi tunalia vilio. Watu wengi tunaomba maombi yetu hayasikiki. Na wakati mwingine tunasema Mungu hayupo. Sikiliza, ni kwa sababu ndani ya mioyo yetu, ni kwa sababu ndani ya moyo wako msikilizaji, nuru halisi, neno la Mungu, injili ya Kristo haijakaa inavyotakiwa. Na ndiyo maana tunasema hivi, wito huu ni mkuu na ni wa Yesu Kristo kwa kizazi cha mwisho. Ninakualika na ninakupendekezea kuanzia sasa hivi, tafuta kujifunza neno la Kristo, neno la Mungu, injili ya kweli ya Kristo, utakuwa salama. Mtume Paulo anasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Umejengwa, nimejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Sikiliza rafiki, kuna maneno ya mitume, kuna maneno ya manabii, lakini maneno yao hayo, Paulo anasema haya yote yamesimama katika jiwe kuu la pembeni, ule mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba maneno ya mitume na maneno ya manabii tunayoyasikia lazima tuyapeleke katika vipimo vya maneno ya Yesu Kristo. Haleluya! Wapendwa, ngoja niwaambieni, haya maneno ni ya matumaini. Na Yesu anasisitiza juu ya wito wake akisema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Sikiliza rafiki, maneno haya Yesu ameyaongea wakati wa mwisho kabisa alipokuwa mbinguni, akaona huko chini duniani wanadamu wakiendelea kupepesuka huku na kule na mafundisho mengi, akasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Maneno hayo ameyasema katika kitabu cha Ufunuo, Yesu mwenyewe akimkabidhi Yohana baada ya mitume wengine wote kuandika nyaraka zao na kuandika maneno yao. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha mwisho ambacho Yesu anakuja kufunua siri za mwisho, siri za mwisho kwa kanisa lake. Tutaangalia vizuri huko mbele tunakoendelea. Lakini swali wengine wanajiuliza hivi, je, watu wa Mungu wanaweza kupotea? Si nikiita tu kwamba mimi ni wa Mungu na mimi nikamfahamu Mungu na nikasema mimi ni wa Mungu, nitaweza kupotea? Sikiliza, jibu ni ndiyo, naweza kupotea. Mungu kwa kinywa cha nabii Hosea alisema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Soma Hosea sura ile ya 4 na mstari wa 6. Na Yesu alisisitiza kwa kusema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, Hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, wapendwa. Anatoa tahadhari kwa watu wa kizazi cha mwisho kwamba swala sio kusema mimi ni mtu wa Mungu, wala swala sio kusema mimi ni Mkristo, wala swala sio kusema mimi ni mcha Mungu, bali ni kutenda mapenzi ya Baba yake aliyemtuma. Na mapenzi ya Baba yake anasema yako katika maneno ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo vita kubwa inayoendelea katika ulimwengu wa leo ni kuhakikisha watu wasilisikie neno la Kristo. Vita kubwa, rafiki yangu, hata iliyopo tunapohubiri sasa hivi ni kwamba uzibe masikio, usisikie maneno ya Kristo, usisikie wito wa Kristo, wala usisome na kuelewa vizuri maneno ya Kristo. Inawezekanaje watu wa Mungu wapotee? Sikiliza. Sikiliza. Yesu anasemaje? Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Aha. Sikiliza rafiki, watu wa Mungu wanaweza kupotea kwa sababu wanapokuwa wamelala usingizi, usiku wa manane unapoingia, uovu unapozidi, adui shetani anakuja kupandikiza magugu ndani ya shamba. Ndani ya maneno ya Kristo adui anapanda mbegu mbaya. Mstari wa 37 na 39, akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Sikiliza rafiki yangu, habari njema ni hizi, ni kwamba pamoja na magugu yanayopandwa, lakini bado Yesu anaita, nafasi bado ipo. Wanadamu wakati wamelala usingizi wa manane, lakini bado sauti ya Yesu inasikika ikiwaambia wanadamu, sikilizeni, kabla sijarudi mara ya pili, kuna neno ninalituma, liangalieni hilo. Wito mkuu wa Yesu Kristo ni kuandaa watu kwa ajili ya majilio. Sikiliza mpendwa, Yesu anasema kabisa, anapanda yeye mbegu njema. Yesu amepanda mema. Mungu ametupatia maneno ya ajabu ya kutukomboa, ya amani, ya furaha, ya upendo. Shetani anakuja kuleta mbegu mbaya ya uovu, na hiyo ndio dhambi. Kwa hiyo vita iliyopo ni shetani kufundisha maneno kinyume na Mungu. Mapenzi ya Mungu yanafunuliwa kwa neno la Kristo. Shetani na yeye anaingiza mapando mabaya katikati ya maneno ya Mungu. Nani wanatumika kupanda magugu? Yesu anawataja wazi kuwa ni manabii wa uongo na mitume wa uongo. Mathayo 7 mstari wa 15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Na Mathayo 24 na mstari wa 24 hadi 25, Mathayo sura ya 24 mstari wa 24 hadi 25 nasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo, makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Wapendwa, tunaishi katika kizazi cha mwisho. Kama Yohana alivyosema, huu ni wakati wa mwisho, huu ni wakati wa mwisho. Wapendwa, ni kipindi cha roho chafu ambazo zinawaingia manabii na manabii wanazuka kila kunapokucha. Yesu anasema mbegu mbaya hizo katika shamba lake wanaopanda ni manabii wa uongo na makristo wa uongo. Mtume Petro anatoa angalizo hili kwa kanisa. Mtume Petro anatoa angalizo hili kwa kanisa. Petro wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwa walimu wa uongo, watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyowanunua, wakijiletea uharibifu usio kawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Rafiki yangu sikiliza, unaishi katika kipindi cha nyakati za mwisho ambacho manabii wanatokea kila kunapokucha. Hapa kuna nabii, hapa kuna mtume, hapa kuna nabii, hapa kuna mtumishi. Sikiliza rafiki, wito mkuu wa Yesu unatoa tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anajua wakati huu ni wakati wa usiku wa manane. Wapendwa, ningoja nikwambie, parapanda ya Mungu italia muda si mrefu, lakini tunapaswa kujiandaa. Paulo anamwambia kijana Timotheo akisema maneno haya, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Wanaingiaje makanisani? Wameingiaje hao watu? Sikiliza, wanaingiaje katika shamba hilo? Wanaingiaje katika kanisa la Bwana, kanisa la Kristo lililoachwa? Wameingiaje hao? Wameingiaje? Paulo anasema maneno haya katika kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 4, anasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Wapendwa, ngoja niwaambieni, katika kizazi cha mwisho kuna lundo na kuna vurugu na kuna dhoruba kubwa za manabii wa uongo. Hii ni tahadhari ambayo Yesu alitoa, mitume wake waliitoa. Hivyo nami masaa haya, kwa sababu ni wito wa Yesu kutengeneza, kufanya matengenezo, kuondoa mapando ya yule adui. Wapendwa, ninawaalika ili tuweze kukaa katika mikono na mapenzi ya Mungu. Yuda anasema maneno haya, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa sababu gani? Sikiliza mstari wa 4 unasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, na hao wakimkana yeye aliye peke yake Mola wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza rafiki, hao watu wamejiingiza kwa siri, wana injili, lakini injili zao ni injili bandia, ni maneno laini. Wanatoa maneno laini laini tu, hawawezi kukemea dhambi. Wapendwa, wanafanya vituko vya ajabu, wanafanya miujiza, wakiwabandika watu vitu vya ajabu. Ngoja nikwambie rafiki zangu, tunaishi wakati wa mwisho, wakati wa manabii wengi wa uongo ambao wametabiriwa, ambao Biblia na Yesu Kristo anasema wamejiingiza kwa siri, na anasema hao ndio wanaotia giza dunia hii, hao ndio wanaotia giza katika ulimwengu wa roho, hao ndio wanaotumika na yule adui shetani kuwatia wote, hata wacha Mungu, waingie katika giza nene. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, katika masaa haya tumeleta wito wa Yesu Kristo. Ni kengele zinazogonga katika ulimwengu wa mwisho. Kizazi hiki kinafika mwishoni, na kinapofika mwishoni, manabii wa uongo watazidi kufunika ulimwengu huu kwa miujiza na ishara, miujiza na ishara na maajabu, lakini hawatawaambia watu neno la kweli la Kristo. Watasema nini? Watafundisha maneno laini laini, maneno laini. Hayo ndio watakayowafundisha. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, miujiza. Lakini hapo wanapoponywa, hapo wanapoitwa, ngoja nikwambie rafiki zangu, hapo wanapoenda, wanapokusanyika, humo ndani kuna mafisadi, hapo ndani kuna watu wanaishi na wake za watu, humo ndani kuna watu wanaishi na waume za watu, ni vimada.
Wanaendelea kufanya ibada, wanatendewa miujiza, wanaponywa, lakini hawakemewi dhambi. Na ndio maana ulevi unazidi, uzinifu unazidi, na manabii wa leo wanafanya maajabu na vituko vingi, wapendwa. Ndio maana utakuta manabii wanazini na wake za watu, na kuna manabii tunasikia vituko vingi, unashangaa nabii anasemaje? Nimeota usiku, nimeonyeshwa kwamba huyu mwanamke ndio anatakiwa awe mke wangu, yule mke wangu wa mwanzo nilifanya nini? Nilikosea. Kesi kama hizi zimeletwa, wapendwa, watu wananyang'anywa wake zao kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya ujinga na kwa sababu ya injili zinazohubiriwa. Wapendwa, sasa hivi injili zilizoko zinazohubiriwa ni injili za pesa, ni injili za utajirisho, ni injili za mibaraka, ni injili za uponyaji. Ngoja nikwambie, Yesu anatoa maonyo, anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Yesu anatoa maonyo, anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Yesu anasema ondokeni, ondokeni, hameni hapo mlipokaa sio salama. Lakini wapendwa, wale waliotegemewa kukemea dhambi wanaozikumbatia dhambi. Leo injili, wapendwa, ni injili feki, ni injili ambazo hazina kina, hazina kini cha ndani. Na ndio maana makanisa yanazaliwa kila leo, manabii wanatokea kila leo, madhehebu yanatokea kila leo, na dini zinatokea kila leo. Imani zimetawanyika kila kona, na kila leo kukiibuka nabii, kesho anaibuka nabii, akiibuka nabii na huyu anaibuka na nabii mwingine huku. Wananyang'anyana, wanatukanana, wanazozana, hasira, vita, wanagombania vyeo, wapo kwa ajili ya pesa. Hao ni mafisadi. Hao Biblia inasema wamejiingiza kwa siri, wanafanya kazi sio wenyewe. Sikiliza ngoja nikwambie. Wito mkuu wa Yesu unatualika twende katika vini vya ndani kabisa, tuzame katika maneno ya Yesu. Sikiliza. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinamweleza Yesu kuwa ni mfalme wa falme. Kitabu cha Ufunuo kinamweleza kuwa Yesu ndio mkombozi wako. Kitabu cha Ufunuo kinasema yeye ni Alfa na Omega, ambaye ana uwezo wa kukufanyia chochote unachoweza. Nakwambia rafiki yangu, katika mahubiri haya na katika semina hizi, endelea kuhudhuria. Hili somo la leo ni somo la mwanzo, kesho naendelea nalo wapendwa, ili kufungua mawazo ya watu ambao wamefungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi wameumizwa wapendwa, kuna wengi wanalia wapendwa, kuna wengi wamehujumiwa wapendwa, kuna wengi wamefanyiwa mambo ya hiana wapendwa, na manabii. Manabii, watu walienda kwao. Sikiliza, huko Uganda ilitokea nabii mmoja anaitwa Kibwetere. Watu walienda kule, waliombewa kule, wengine waliokuwa hawazai wakazaa watoto. Wapendwa, wale watu walikufa kifo cha ajabu. Wapendwa, ngoja niwaambieni, tunaishi nyakati za mwisho. Yesu anasema mtazameni yeye, jenga juu ya mwamba, mwamba wa Yesu Kristo. Rafiki yangu umehujumiwa, rafiki yangu umeonewa, rafiki yangu umefilisiwa. Sikiliza, masaa haya sauti ya Yesu inasema njoo kwangu mimi ambaye nina uwezo, ni Alfa na Omega. Yesu ambaye aliumba, Yesu ambaye alikukomboa, Yesu ambaye alikufa kwa ajili yako. Rafiki yangu ambao mmekata tamaa kwa sababu ya injili zinazopita, rafiki zangu ambao mnalia kwa sababu mmekutana manabii walio wajeruhi, marafiki zangu ambao mmekimbia huku na kule, mnazidi kuzama katika majini, mnazidi kuzama katika roho chafu. Wapendwa, wanakimbia huku na kule, lakini wanapoteza pesa zao, wanapoteza hela zao. Manabii wengi ni wafanya biashara, ni wafanya biashara, na watu wanapoteza pesa nyingi, pesa nyingi. Rafiki yangu, nikwambie, hao Biblia inasema ni wafariji watabishao. Lakini wito mkuu wa Yesu kwa kizazi cha mwisho unafunua siri hizi za manabii wa uongo. Sikiliza, naomba unisikilize. Kuna manabii wa kweli. Biblia inatambua manabii waliotumwa na Mungu, wapo miaka yote na katika vizazi vyote. Lakini katika nyakati za mwisho Yesu anatoa wito, anatoa angalizo, anasema nyakati za mwisho manabii watakuja kusambaratisha kanisa, litagawanyika vipande vipande, na watu watakuwa wanaruka huku kwenda kule, wakiruka huku kwenda kule, huku wanaenda kuangukia majuto, matumaini yanapotea, giza nene linaingia, na ni watu wachache watakaookolewa. Sikiliza rafiki, tunapoendelea na mahubiri haya, Simama, mtazame Yesu, toa maisha yako kwa Yesu. Lakini ninakualika, fuatilia vizuri, fuatilia vizuri kuanzia leo na kuendelea. Fuatilia vizuri mafundisho hayo, kwa sababu tunaenda kung'oa kila mapando yaliyopandwa na adui. Tumetumwa na Yesu Kristo kama Yohana alivyotumwa na Yesu Kristo, kwa maneno ya Yesu. Kwa maneno ya Yesu, injili ya milele inapaswa ihubiriwe, ukweli uwekwe wazi, ili mapando aliyoyapanda adui kupitia manabii wa uongo yawekwe wazi na watu waweze kuwa tayari kuendea mji mtakatifu. Rafiki yangu umehujumiwa, rafiki yangu nalia, ni kwa sababu ya dini na injili feki zinazoendelea. Lakini hapa kuna injili ya milele, kuna injili ya milele, kuna wito wa Yesu Kristo kwa kizazi cha mwisho. Tunapoenda kumaliza mikutano hii, rafiki yangu, hapo ulipo, hapo ulipo, wewe mwenyewe unajua ni kweli unamuita Yesu, ni kweli unamtafuta Yesu katika moyo wako, kweli unatoa maisha yako kwa Kristo. Lakini sikiliza, kwa nini matatizo hayaishi? Kwa nini umizimu hauishi? Kwa nini dhambi hazikomi? Kwa nini? Ni kwa nini mashetani na umizimu vinaendelea? Sikiliza, ni kwa sababu ya giza nene linaloendelea. Lakini masaa haya rafiki, napoenda kuomba, uwe umehujumiwa, uwe umekata tamaa, uwe umevunjika moyo kwa namna yoyote ile, uwe umekatishwa tamaa na viongozi wa dini, uwe unapitia changamoto yoyote, rafiki, nikwambie kuna wito wa Yesu wa siku za mwisho. Yesu anasema simama, njoo. Una shida na watoto kwenye ulevi wa pombe, Yesu anasema njoo. Una shida na watoto na karo, Yesu anasema njoo. Umehujumiwa, umedhulumiwa haki yako, Yesu anasema nitazame mimi, njoo. Rafiki yangu, hapo uko kitandani, upo kitandani, umezidiwa, huna matumaini, Yesu anasema njoo, kwa maana kwake yote yanawezekana. Ukimtazama Yesu, ukajifunza neno lake vizuri, ukajua mapenzi ya Mungu kupitia injili ya Yesu Kristo, maneno ya Yesu Kristo, rafiki yangu, neno lake linaponya, neno lake linaokoa, neno lake litakusalimisha. Tuombe. Baba, asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa pamoja na msikilizaji yule pale. Baba, ninakusihi tunapomaliza kipindi hiki, kaguse kila changamoto ya msikilizaji, kajifunue kwake, kamalize Bwana, kajionyeshe kwake, kwa maana ulisema njooni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa, nami nitawapumzisha. Uwe pamoja nasi Bwana, tunaomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Namba ya mhudumu wetu mwinjilisti Elieza Mwangosi ni hii: 0767 21 02 99, 0767 21 02 99. Mungu akubariki sana.
Amen.